Na mtazamaji, mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Kenya imetoa tangazo mnamo Jumatatu Machi tarehe 25 kufungwa kwa muda kwa sehemu ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta.
The major fire that broke out at the main international airport in the Kenyan capital of Nairobi is now reported to be under control. The government has admitted that fire crews were short on water and have promised to establish the cause of the fire.
Hii ni baada ya ajali hii mbaya kutokea asubuhi ya leo.
Although contained, the fire is still smouldering.
Kufungwa kwa Terminal 1E kulitokana na tukio la moto uliosababishwa na hitilafu za umeme ndani ya sehemu hiyo.
Passengers were evacuated and inbound and outbound flights to the airport were originally closed.
Kwa bahati nzuri, wazimamoto waliowekwa kwenye uwanja wa ndege walichukua hatua ya haraka kuzuia moto huo na kuzuia majeraha au majeruhi wowote.
This is peak season for tourists in Kenya, so the economic repercussions could be big.
Kama hatua ya tahadhari, nishati kwa Terminal 1E JKIA ilizimwa kwa muda ili kuhakikisha usalama wa watu wote kwenye uwanja wa ndege. Ili kupunguza usumbufu kwa wasafiri, shughuli zote za kuwasili kwa ndege zilielekezwa kwenye kituo cha 1A hadi ilani nyingine iweze kutolewa. Kwa kutambua umuhimu wa JKIA kuwa uwanja mkubwa zaidi wa ndege katika Afrika Mashariki, KAA iliwahakikishia abiria, wafanyikazi na washikadau kwamba hatua zitatekelezwa ili kudumisha usalama na usalama wakati wa kufungwa kwa muda. Juhudi zinaendelea ili kuharakisha kurejeshwa kwa shughuli za kawaida, ingawa hakuna rekodi maalum ya matukio iliyotolewa kwa ajili ya kufunguliwa upya kwa terminal hiyo ya uwanja huo wa ndege. Licha ya kufungwa uwanja huo, hakuna taarifa za mara moja za abiria kukwama kutokana na tukio hilo. Inafaa kukumbukwa kuwa kufungwa kwa kituo hicho kulitokea huku mvua kubwa ilionyesha na kusababisha mafuriko katika eneo la Nairobi na viunga vyake usiku wa Jumapili. Kipaumbele cha uwanja huo wa ndege kinasalia kuhakikisha usalama wa kila mtu katika uwanja huo wa ndege, huku akifanya kazi kwa bidii kushughulikia hali hiyo ya moto na kuanza tena shughuli zao za kawaida mara moja.